Sio kwa ajili ya watu wote waliookoka,
It's not for all who are saved.
sio kwa ajili ya Wakristo wote.
It's not for all the Christians.
Kuna ahadi ambazo nimezitoa,
There's promises I've given,
lakini nataka watu wachache
but I want very few people
ambao wataenda kuingia kwenye hiyo ahadi
who will enter into that promise
kabla wengine hawajafika kwenye hiyo ahadi.
before the rest of them reach that promise.
Ninataka hao wawakilishi
I want these representatives
waende kupeleleza nchi,
to go and spy in that land.
na huyo mtu mmoja kwenye hilo kabila
And that one person from the tribe, only that person
peke yake ataweza kuingia nchi ya ahadi kabla wengine hawajaingia kwenye hiyo nchi.
will be able to enter the promised land before the rest of them.
Ni ahadi ambayo nimeitoa kwenye ukoo wao
It's a promise I've given to their tribe
kwamba wataoa, wataolewa,
that they'll get married.
lakini kabla hiyo ahadi haijatimia,
But before this promise is fulfilled,
ninahitaji mtu mmoja kwanza ambaye ataingia, ataona hiyo raha ya ndoa,
I need one person first who will enter and see the taste of marriage
alafu atarudi kutoa taarifa.
and will come back and give the news.
Wakati kwa wengine wote it's still a promise,
While for others, it's still a promise.
lakini huyu mtu ataishi mapema kwenye hiyo ahadi kuliko hao wengine.
But this person will live that promise before the others.
Hata mimi Musa,
There's none among us, even me, Moses,
pamoja na kwamba namsikia Mungu, lakini bado sija experience yao maziwa na asali.
even though I can hear God, but I've yet to experience the milk and honey.
Wakati wowote Mungu anapotaka kuleta jambo kwenye familia,
At any time, when God wants to bring something to your family,
Mungu anapotamani kuleta jambo kwenye ukoo,
when God wants to bring something to your tribe,
kuna mtu huwa anataka atangulie kwanza.
there is someone that God wants to go ahead.
Na mara nyingi hawa watu ambao Mungu anataka watangulie
And many times the people that God wants to go first
ndio watu ambao wanakuwa na vita kubwa mno,
are those who are facing a great battle.
kwa sababu shetani anajua wakienda wakarudi na wakaleta taarifa sahihi, ukoo mzima utaenda kuingia kwenye hiyo ahadi.
Because the devil knows if they go and come back and they bring the correct news, the whole clan will enter the promise.
Nisikilize, watu wengi wanaosumbuliwa hata na nguvu za giza,
Listen to me. Many people were faced with darkness.
these people are very potential kwenye ukoo zao.
These people have great potential in their clan.
Hawa watu ni muhimu sana kwenye mikoa yao.
They're very important in their cities.
Hawa watu ni muhimu sana kwenye nchi zao.
They're very important people in their countries.
Hawa watu wana potential kwenye hii dunia.
They have great potential in this world.
Na shetani anajua nikimshika huyu
And the devil knows, when I trap this person and they can't go, the whole clan is stuck.
akashindwa kwenda, ukoo mzima hauendi. Unajua, nilipokuwa nikisoma hili, ndani yangu nikapata picha.
You know, as I was reading this, within me I got an image.
Nikasema Jumapili nikiwa kwenye ibada, watu watakao kuwa mbele yangu wananisikiliza ni wawakilishi wa koo mbalimbali.
I said, Sunday, as I'm at service, the people ahead of me listening are representatives of certain tribes.
Ni wawakilishi wa koo mbalimbali.
They're representatives of certain tribes.
Kila ambaye ananisikiliza, kuna nchi ya ahadi ambayo Mungu ameahidi kwa ajili ya ukoo wao, lakini anamtafuta kwanza mtu mmoja, ili huyu mtu mmoja aingie kwanza akaone uzuri wa hayo maziwa na asali.
Everyone who's listening to me, there's a promised land that God has promised for their clan. But they're searching for one person first. So that one person can enter first and see the greatness of the milk and honey.
Inawezekana familia yako inakucheka umeokoka, lakini kwa jicho la pili inakuangalia.
Maybe in your family is laughing that you're saved, but they're also looking at you.
Wanataka waone matokeo ya huyu mtu kuingia kwenye wokovu.
They want to see the results of you being saved.
Wanaweza wakawa wanakudharau marafiki zako, lakini kwa jicho la pili wanakuangalia, wanataka kuona matokeo ya hicho ambacho umekifuata.
They may be disrespecting you, but in another image, they're looking at you. They want to see results of what you have looked for.
Wakaingia kwenye nchi ya Kanaani,
They entered to the land of Canaan.
wakafanya upelelezi wao, wakaangalia mazingira, wakaangalia watu, wakaangalia ukubwa wa jeshi.
They all did their investigation. They looked at the environment. They looked at the people. They looked at the greatness of the army.
Alafu kitu Mungu ambacho anakifanya, anahakikisha anakupa maono makubwa, anahakikisha anakuwekea nchi ya ahadi kwenye ufahamu wako,
What God is doing in your life, He makes sure to give you a good vision, to give you the land, the promised land,
kwa sababu amekukusudia wewe ufike kwenye hiyo nchi ya ahadi.
because He's intended you to reach the promised land.
Kwa unakutana na maono makubwa sana, na ukiangalia unaona haustahili.
So you have a great vision. And when you look at it, you see you're not worthy.
Walipofika kule kwenye nchi ya Kanaani,
When they arrived at Canaan and they investigated,
wakaipeleleza, wakaona vitu vyote ambavyo Mungu aliwaambia viko kama Mungu alivyowaambia.
they saw all that God had told them. They were as he said they would be.
Wakaenda sehemu, wakaona kuna matunda.
They went somewhere and they saw fruits.
Biblia inasema wakakata matawi yakiwa yamejiatachi na yale matunda,
The Bible says they cut off branches with fruit and they came back with them.
alafu wakarudi naye. Walipowaona wanakuja,
As they saw them coming back,
ndani yao wakajua ni heri na wala hakuna shari.
within them they knew it was peace and nothing bad had happened.
Cha ajabu sana,
The surprising fact, all 10,
10 wote wakaelezea kwamba ni kweli Mungu alichosema.
they explained it was true what God said.
Kwa habari ya ahadi, tumekuja na ushahidi, tumekuja na zabibu, tumekuja na tini.
4. We came with evidence. We have come with grapes. We have come with fruits.
Kwa hiyo kwa habari ya matunda, hicho kitu ni kweli kabisa.
So regarding the fruits, it is very true.
Ila kuna jambo moja.
But there is one thing.
Tulipoingia kwenye ile mji,
When we entered that land,
tukaona wale watu ni wakubwa sana, wana nguvu sana.
we saw those people were very great. They are very powerful.
Na sisi tulivyojiangalia tukajiona kama mapanzi.
And when we looked at ourselves, we saw ourselves as small insects.
Musa, pamoja na kwamba tumekuja na matunda,
Moses, even though we have come with fruits,
lakini na kuhakikishia kama ulituamini sisi ukatutuma, hii ndio report, hakuna possibility ya kuingia kule.
I assure you, if you have trusted us and sent us, this is the report. There is no possibility to enter.
Waliposema tu hivyo,
As they said this,
watu wakaanza kulia, watu wakaanza kunungunika.
people started crying. People started lamenting. Reached this far.
Inawezekanaje huyu Mungu sio mkweli?
How could it be God is lying?
Nisikilize, kuna watu ambao Mungu aliwaamini akawapa nafasi ya kutangulia mbele,
Listen to me. There's people who God trusted. He gave them the chance to go ahead.
wakaenda wakafanikiwa kwenye kile Mungu alichowaagiza, wakachukua na matunda.
They went and succeeded in what God sent them. They came back with fruits.
Wengine wanamfahamu Mungu vizuri, walifanikiwa na wakaja na mafanikio, wana magari, wana nyumba, wana fedha, lakini taarifa wanazozitoa hazimsogezi mtu yoyote kule ambapo wanatakiwa kwenda.
Some of them know God very well. They succeeded and they came back with it. They have cars. They have houses. They have money. But the news that they're giving isn't helping anyone else go where they're supposed to.
Kwenye maisha ambayo tunayo, tuna hawa watu 10 waliaminiwa na Mungu wakaenda, walipewa upako na Mungu, wakafanya vitu vikubwa vya utumishi, na tukiangalia tunaona huduma zilivyo kubwa, lakini karakta zao ni mbaya.
In the life that we have, we have these 10 people who were trusted by God and they went. They were given the anointing and they did great things in ministry. And we look and see how great their ministry is. But they have very bad character.
Wakati mwingine tumetamani tusimtumikie Mungu kwa sababu ya tabia zao mbaya.
Sometimes we wish to not serve God because of their bad character.
Kumbuka sio wote 12, ila walikuwepo 10.
Remember, it's not all 12, but there were 10.
Ndio maana kuna watu ukienda kwenye koo mbalimbali wamefanikiwa, ni matajiri, lakini familia zao, ndugu zao bado wanahangaika na umaskini.
That's why when you go to certain tribes, they have succeeded. They're wealthy, but their families, their relatives, they're still struggling in poverty.
Je, kuona hiyo?
Haven't you seen that in the land?
Katikati ya uchungu, katikati ya maumivu, wakainuka watu wawili ambao walienda pamoja kupeleleza, ambao wanaitwa Joshua and Caleb.
Among the pain, among all the pain, 12, who had gone among them to spy, who are called Joshua and Caleb.
Wakasema wanachokisema hawa watu
They said, what these people are saying, it's true.
ni kweli, lakini sisi tunafahamu kitu moja.
But us, we know one thing.
Tulipoenda kule kuna kitu hawa hawakuona.
When we went there, there's one thing they didn't see.
Tulivyowaona wale watu, pamoja na kwamba ni wakubwa, lakini wameondolewa uvuli wao.
The way we saw those people, even though they're great people, but they've been removed from their power.
Manake they are very powerful, lakini spiritually hawana protection yoyote.
It means they're very powerful, but spiritually, they have no protection.
Na tukiwaangalia, Mungu anaenda kutupa ile nchi.
And when we look at them, God is giving us this land.
Walikuwepo wawili katikati ya 10.
There were 2 among 10.
Katikati yetu hapa kuna watu ambao Mungu atawaamini,
Among us here, there's people God will trust.
wataingia mapema kwenye Kanaani kabla ya wengine hawajaingia.
They will enter Canaan early before the rest enter.
Kuna watu watashika position za juu sana ambazo ukoo mzima haujawahi kushika, ili wavunje zile laana za ukoo.
There's people who have high positions that the whole tribe hasn't entered in order to break the generational curses.
Na kwa sababu wao wamekaa pale juu, ule ukoo utaanza kuingia.
And because they've entered that position, the whole tribe will enter.
Where are these Joshua and Caleb? I was asking myself, where are these Joshua and Caleb?
Nilikuwa najiuliza, Joshua na Caleb wako wapi?
We are very tired.
Tumechoka sana.
Na hawa wapelelezi 10.
With these 10 investigators,
Kanisa lazima iwe experience Joshua and Caleb.
the church must experience Joshua and Caleb.
Lazima waje na hizi taarifa.
They must come with this information.
Where are these Joshua and Caleb?
Joshua na Caleb wako wapi?
Ni wakati wa kanisa kuingiza watu kwenye siasa.
It's time for the church to get people into politics.
Lakini hatutaki kuingiza hawa 10.
But we don't want to put the 10.
Tunahitaji Joshua na Caleb watangulie bungeni.
We need Joshua and Caleb to go ahead.
Where are these politicians?
Wako wapi?
Mungu anatuandaa kuingia kwenye Kanaani zetu.
God is preparing us to enter our Canaan.
Lakini I pray more kwa ajili ya Joshua na Caleb.
But I pray for Joshua and Caleb.
Kwa sababu tukimpata ndani Joshua na Caleb, sisi wote tunafuata nyuma.
Because when we get Joshua and Caleb, all of us will follow.
Sio lazima Sunbella afanye hizo biashara.
Sunbella doesn't have to do the businesses.
Sunbella atabaki madhabahuni kwa sababu they need prayer.
Sunbella will remain at the altar. Because wanahitaji maombi.
Lakini Joshua na Caleb lazima wafike.
But Joshua and Caleb must reach there.
Ulipoambia nimeokoka na ninafanya biashara, wamesema ngoja tuone.
When you told them that I'm saved and I'm doing business, they said, let us see.
Hatutaingia kwa kwenye wokovu mpaka tumuone amefanikiwa.
We won't enter salvation until we see it succeeded.
Kuna namna ambavyo Mungu anakuamini.
There's a way that God trusts on you.
Ameshaachilia neno.
He has already released his word.
Ameshaachilia neno.
He's already released his word.
Ameshakwambia kuna Kanaani yako.
He's already said there's a Canaan for you.
Anachokitamani kutoka kwako, nenda kapeleleze, lakini njoo na right information.
What he desires from you, go and investigate. But come back with the right information.
Ndio maana kuna watu hawaokoki, kwa sababu kwenye ukoo wao kuna watu waliokoka na wakaharibu.
That's why there's people, they aren't saved. Because in their tribe, there's people who are saved and they ruined things.
Walienda kupeleleza and nothing happened to them.
They went to spy and nothing happened to them.
Waliingia kwenye biashara na biashara hazikwenda.
They entered business and the business didn't.
Kuna injili tutaihubiri kwa marafiki zetu, sio kwa maneno, sio kwa maneno.
There's a gospel we will preach to our friends, not for words, not through words.
Wataona matunda na matokeo ya kile kitu Mungu ameweka ndani yetu.
They will see the fruits and the result of what God has placed in us.
I like Joshua and Caleb.
Nampenda Joshua and Caleb.
Wakasema kuna jambo tumeliona katika ulimwengu wa roho kwenye hii biashara ya chakula.
They said there's something we've seen in the realm of the spirit, in this business of food.
Ni kweli ni magiant, lakini hawana uvuli.
It's true they are giants, but they don't have covering.
Hawana uvuli.
They don't have covering.
Na sisi tuna uvuli.
And we have covering.
Tutaingia kwenye hii biashara ya chakula na tunaenda kufanikiwa.
We will enter this business and we're going to succeed.
Tutaingia kwenye hii biashara ya nafaka na tutaenda kufanikiwa.
We will enter this business and we're going to succeed.
Tutaingia kwenye hizi kampuni na tutaenda kufanikiwa.
We will enter this company and we're going to succeed. Yangu.
This is always my prayer.
Haya ni maombi yangu.
Mungu, kwenye hii madhabahu, kwenye hii madhabahu, tupe watu watakao kuwa top kwenye nafasi mbalimbali.
God, on this altar, upon this altar, give us top people in different positions.
This is my prayer.
That is my prayer. There's somewhere you're going.
Kuna sehemu unaenda, hayo maono ulionayo sio ya kwako.
There's somewhere you're going. Those visions that you have, it's not yours.
Ndio maana wengine hawana maono kama ya kwako.
That's why others don't have the same vision as you.
Ndio maana ukiwaambia wengine hawakuelewi.
That's why when you tell others, they don't understand.
Ndio maana ukiwaambia wengine wanakuona umechanganyikiwa, kwa sababu hayo sio maono yao.
That's why others think you're out of your mind. Because that's not their vision.
They will not understand, kwa sababu sio maono yao, na hicho ni cha kwako.
Hawatakuelewa. Because it's not their vision. And that is yours.
Mungu ameamua kukutofautisha.
God, I know my people.
Ninawajua watu wangu niliowaita kwa jina langu, nitawafanikisha, nitawafanikisha, fanikisha.
Those who have called by my name, I will make them succeed. I will make them succeed.
Wako wapi wale watumishi wa Mungu ambao watarudisha heshima ya madhabahu
Where are the ministers of God who will bring back the respect of the altar that was lost by the 10?
iliyopotezwa na hawa 10? Where are these servants?
Wako wapi watumishi?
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 Kanisa linadharaulika.
The church has been disrespected.
We need Joshua and Caleb.
Tunamhitaji Joshua na Caleb.
We need Joshua and Caleb kwenye madhabahu.
Tunamhitaji Joshua na Caleb on the altar.
Hey, Rebo, you are going to make it. Irabashatakarabasote. Rabashatekarabasa.
Among many, may you be differentiated.
Wengi. Ukatofautishwe.
May you be different.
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 Ukatofautishwe. Ukatofautishwe.
May you be different.
Ukatofautishwe.
May you be different.
Katikati ya wengi.
Among many, may you be different.
Ukatofautishwe. Receive the grace.
Pokea neema.
Receive the grace.
Pokea neema.
Receive the grace.
Pokea neema.
Receive the grace.
Pokea neema.